80.
Jezi nzuri.
Sasa hivi imefika 80,000.
Eh?
Sasa hivi bei yake 80,000.
Ah, hiyo hatuja kuuliza bei bwana. Hatuja kuuliza bei.
Sawa sawa. Naam, naam, nakusikiliza.
Hivi mimi nataka nikuulize swali.
Oh, kwa majina naitwa Yasir Junior almaarufu mzee wa jeneza. Ukiona jeneza linaingia taifa hasa mechi kubwa Simba na Yanga basi ujue naingia nalo. Na tarehe 18 nimeandaa surprise ya kutosha katika mechi ya tarehe 18.
Yaani unamaanisha wewe ni jeneza?
Tulia brother, sawa. Katika mechi ya tarehe 18 nimeandaa surprise ya kutosha, takuja na kitu cha ajabu. Tofauti na Harmonize alivyoingia, mimi nitakuja na kitu cha ajabu tarehe 18. Mzee wa jeneza atafanya surprise kwa mashabiki wote wa Mikia na mashabiki wa Yanga wakae tayari, tarehe 18 nitafanya surprise ya kutosha.
Ah. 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 Ah.
Unazungumzaje performance ya mpinzani wenu mkuu kwa maana ya Simba?
Ndio.
Hawezi kuongea kweli.
Mikia kama Mikia wamecheza vizuri.
Usizungumze mikia.
Ushanifahamu? Mikia wamecheza vizuri, wamecheza vizuri, wamedeserve kushinda. Gwambina wamecheza kama timu ndogo na wangefunguka wangepigwa goli nyingi.
Yaani uto wanajiamini bwana.
Ushanifahamu? Lakini wamecheza katikati kama timu ndogo, lakini mwisho wa siku wamefungwa, na kama wangecheza vibaya wangefungwa goli nyingi. Waliona mwenzao alivyokuja biashara, alivyokuja alifungwa goli nyingi. Kwa hiyo wamecheza mpira kwa ajili kujilinda, lakini mwisho wa siku Simba imecheza kama timu kubwa kutafuta matokeo na wamedeserve kushinda, wamecheza vizuri.
Good. Pasi ya mgongo chako na
Bana fresh.
Uto.
Yeah.
Uto bana, nataka nikuulize swali.
Mimi sio Uto, mimi naitwa Yasir.
Wewe si ulikuwa unasema mikia sasa hivi hapa? Basi nyani.
Basi wewe nyani basi.
Uto, mimi nataka nikuulize sawa, hatukatai.
Nyani tunaleta ubaguzi. Nyani tunaleta ubaguzi.
Basi tuache swali. Mimi nataka nikuulize swali. Mbona wewe ukija uwanjani sisi tunakupokeeni vizuri, lakini mashabiki wetu kama ni mechi yenu mnacheza hiza na timu nyingine, wakija uwanjani mnafanyia fujo, mnaachania jezi zao, ile inamaanisha nini?
Kwanza mimi kitendo kama hicho mimi binafsi mimi kama Muislamu na madhehebu mengine ya Kikristo, kitendo kama hicho mimi binafsi mimi nakilani.
Unakilani.
Ushanifahamu? Mimi nakilani kwa sababu sisi tunashirikiana. Ushanifahamu? Kwa mfano mimi naweza nikatolea mfano. Mimi mke wangu ni Simba. Reality kabisa mke wangu. Nimemuoa Morogoro, ni Simba.
Ila hujaja naye hapa.
Nisikilize basi kwa nazungumza. Ulikuwa hujui kitu kama hicho, mimi ndo nimezungumza, sio? Kwa hiyo ukiona leo mtu anakuja kama hivi, mimi nimekuja kifua mbele kwa sababu mimi najua sijawahi kumchania mtu jezi. Ushanifahamu? Naishi vizuri, ushanifahamu? Kwa hiyo kumchania mtu jezi ni kitendo cha kihuni na ushabiki wa kishamba. Ushanifahamu?
Unawashauri nini sasa?
Mimi nawashauri mashabiki wenzangu wa Yanga ambao wana upumbavu kama huo, wana ujinga kama huo, kumshika shabiki wa Simba na kumchania jezi. Kwa sababu watu vipato tunatofautiana. Ushanifahamu? Unaweza kuta mtu kameki ndio kaja kanunua jezi yake. Unakuja unamuona kaingia uwanjani afu anakuja unafanyaje?
Huyu Uto kaongea pointi.
Unamchania jezi. Inakuwa sio kitu kizuri.
Uto, wewe bwana, wewe ni msamaria mwema.
Kwa mimi nalaani kitendo kama hicho. Mimi kwa binafsi nalaani kitendo kama hicho. Nikizungumzia mechi ya leo, Simba wamecheza vizuri, wamedeserve kushinda, wamecheza kama timu kubwa.
Sisi safi sana.
Na sisi atakuja kibonde wetu tutamfunga.
Safi sana. Tumpigie makofi Uto.
Ushanifahamu? Saa hizi naondoka na kwenda Morogoro kwa ajili ya mechi ya kesho.
Tumpigie makofi Uto. Yes.
Naondoka usiku huu na kwenda Morogoro kwa ajili ya mechi ya kesho.
Asante. Vizuri.
Na mimi naamini kama tukicheza vizuri tutashinda. Ligi ni ngumu, tuache unafiki. Ligi ni ngumu.
Hivi samani dakika moja.
Ukilala kama ukilala ukisema unicheze kama timu kubwa ipo.
Unaweza ukatabiri bingwa anaweza kawa nani safari hii?
Mimi binafsi siwezi kutabiri ubingwa. Kama mtu wa sport, achana na ushabiki, siwezi kutabiri bingwa.
Huwezi kutabiri ubingwa.
Mpira una matokeo ya kikatili. Kama ni shabiki wa mpira, achana na unafiki. Mpira una matokeo ya kikatili.
Yes.
Nitakutolea mfano mechi ya kipindi Guardiola nani Mourinho alikuwa anawainua mashabiki wa nini? Kipindi yuko Inter Milan kama sikosea au Chelsea, alikuwa anainua mashabiki Chelsea, anawainua Super Cup, anawaambia mechi imefanyaje?
Chelsea.
Mechi imeisha.
Imeisha.
Lakini kilichokuja kutokea ni nini? Dakika ya mwisho kabisa Mourinho anawaambia watu wainuke.
Kama leo kilichotokea hapa.
Kwa hiyo mpira siwezi kushabiki. Wachezaji wazuri. Kisinda mchezaji wangu mchezaji mzuri, Simba na wachezaji wazuri, Yanga na wachezaji wazuri.
Safi sana Uto, safi, safi, safi Uto.
Kwa hiyo sisi tujipange kama sisi tarehe 18 mashabiki wa Yanga nawaomba na mashabiki wa Simba tuje tutokee kuja kujaza uwanja.
Ila kesho mnafungwa Morogoro, haki ya Mungu.
Sawa? Tuje tutokee kuja kujaza uwanja na tukishaujaza uwanja tukae kwa amani.
Morogoro kesho hawatoki. Yaani Morogoro kesho hawatoki hawa. Kama anabisha anachukua namba yangu anitafute kesho huyu.
Anamiliki mchezaji.
Yaani namwambia kweli, kama anabisha mwambie ongee na mimi.
Amesajili mchezaji wa Huyu
Unasikia?
Huwa sitaki uwanjani ya matokeo.
bwana Uto huyu ni mstaarabu. Ujue Uto huyu ni mstaarabu tofauti na wengine. Wangekuwa Uto mwingine angeongea maneno ya nyodo hapa na tungemchania nguo, lakini kaongea kistaarabu.
Uongozi kama uongozi lazima
Uto asante.
Sisi wote wastaarabu hapa kwanza.
uheshimiwe kwa sababu sisi mashabiki, lakini uongozi wao ndio wanaotoa pesa. Mimi kwa maoni
Si
Chi. Jamani, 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 jamani. Mungu Baba wetu saidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe. Wananiita mbunge mtarajiwa, ama ukipenda basi nite Mshua Master. Bwana mimi Kingwendu lile bwana, naangalia sana Top Level TZ. Heno heno kwa raha zangu. Thank you my friendos.
Umetisha sana.